Wako after money mzazi hawezi kufurahia. Nikakataa mimi, sitaki unipeleke kwa mamako. Basi tunaenda hivyo, lakini ikaendaenda, nikamwambia poa. Mama, umeona baba msera, baba ana noma, hata mamangu mimi mzungu ana noma. Ndio akanipeleka. For the first time ndo akanitambulisha Maunda. Una dada mrembo. She was very beautiful Maunda. Then I know Maunda yule. Tukatambulishana pale, basi from that time ndo tukawa sasa tuna chat, tunakutana, anajua wifi wifi, lakini alikuwa ajui under the carpet kwamba baadaye akaja kujua kwamba haikuwa. Sasa Maunda akanifuata, ana ndoto zake nimsaidie, kwa sababu nilikuwa na duka la Dokii Design and Decoration. Anataka kwenda kugombea umisi, anaomba support yangu, anajua nikimshika mkono atafanikiwa. So mimi nilikuwa na design ya mavazi mamisi hawa, nimefanya sana kazi hiyo in those days designer. Ukizungumzia hapa Tanzania tulikuwa niko mimi, Mama Afrika sana, Alia Mwanamboka na Mustafa. Akaja nikamdesignia mavazi. Kaniambia bwana, japo haijakuwa ile yenyewe, naomba tu support me. Nikamsupport, nikamdesignia mavazi. Kwa mara ya kwanza Maunda Zorro anaenda kugombea umiss, kamuuliza Tabata au, akaniambia itakuwa Tabata au Ubungo. Kamdesignia bazee la rangi ya red and white. Kampatia vazi la ubunifu na nikamsupport vilivyohitajika kumsupport. Na alishinda, akafanya poa.
Mwaka gani?
Ni hata sikumbuki, but it's a long time, man. It's a long time. Hivyo basi baada ya hapo sikumuonaga tena Maunda, nikawa namuonaga kwenye television kwa sababu nilienda outside the country. When I come back, mara ya mwisho Maunda kuja kumuona nilimuona hapo hapa pa Kigamboni kwenye baa moja inaitwa Mamas and Papas, ilikuwa ikifanya kazi. Lakini mimi nilisikia kwamba Maunda haiko sawa, nikamwona nikashtuka, was like, yani wanasema unajua watu wanatalk sana eh. Oh, Maunda sio anatumia madawa, sio ameathirika, akili yake iko sawa. But nilivyomwona mimi kama iko sawa, nikamwambia me I heard about you, but me I can see you are looking good, yeah, you are fine. Akasema hizo changamoto za dunia na watu hawezi kuwazuia kuongea. Kwa hiyo tukakutana hapo. Baada ya hapo tuka have fun, tukajikumbushia tulivyokumbushiana hivyo. Akaniambia kwamba sisi tumehamia hapa Kigamboni, lakini tuliambiwa msanii wa kwanza aliyejenga Kigamboni ni Dokii. Tumekutafuta tafuta na baba lakini hatujaweza kukuona. Akasema la, sisi tumekuja hapa, baba amejenga nyumba Kisota, ndio sasa tuko huko. Kaambia basi I come to see you guys hivyo, lakini unajua mimi na mashughuli mob na dunia sasa hivi imekuwa ina mambo mob mob, muda huo wa kusalimiana salimiana hakunaga hiyo, looking for money. Sijamuona tena. Juzi kwenye hii Bongo Legend, wa Kongo kwa mziki wao wa Bongo ma legendary, tuko TCC Club tunakumbushiana sasa. Unajua kuna harakati wa muziki, people they don't know me but mimi niko kwenye harakati ya muziki kitambo. Kwa hiyo nikawa najitahidi kuwakumbuka watu watu watu, nikamkumbuka Banana Maunda, yeah, Maunda, tuka kasema basi tumtafute. Mimi nikasema sawa, nitamcheki Banana alafu tutajua pia Maunda yuko wapi. Basi kwa hiyo tulikuwa tunamzungumzia, nikapewa hiyo kazi nimtafute, kwa sababu mimi I'm staying here in Kigamboni sometimes, na nikasema nitampata. Ndio leo naamka asubuhi, mimi nimepata taarifa asubuhi na wake up taarifa kama hiyo. So hivyo ndivyo nilivyokuwa tunamjua Maunda.
Mwanzoni mlikuwa watu wa karibu, lakini mkaja mkaa mpo mbalimbali.
Yes.
Pengine ni kitu gani ambacho kiliwafanya kidogo muwe mbali, afu baadaye mkarudiana tena na kuwa kurudi katika urafiki wenu wa kawaida?
Tulikuwa mbali kwa sababu hatujafanikiwa kuwa wapenzi, mimi na brother yake. Yes, kwa hiyo na mishemishe mob. Unajua mimi ni mtu ambaye ninaenda sana na kazi. Mimi natafuta pesa, niko busy. Niliwaambia nili travel different countries huko. Kwa hiyo unarudi miaka miwili mitatu, ukirudi kwenye hata marafiki zako wenyewe, yani hata unaanza kuwatafuta yani. Kwa hiyo haikuwa karibu hivyo. So tukaja kuonana tena kwa sababu mimi ni kitambo nimenunua kiwanja cha kwanza Kigamboni toka mwaka 97. Kwa hiyo mimi ni mkongwe kwa Kigamboni. Yaani naijua Kigamboni ile, sio Kigamboni ya sasa. Kwa hiyo walivyokuja wasanii wengi wakija wanaambiwaga Dokii yuko huko. Basi. Kwa hiyo ndio tukakutana just by hivyo.
Sawa bana Dokii, kumekuwa na sasa hivi kumekuwa na kitu Maunda kabla ya umauti wake, sawa, Tulikuwa hatuoni nyimbo zake zikipigwa kwenye television tofauti tofauti na nini, lakini baada ya watu kusikia taarifa za kifo chake, media nyingi sana ambazo ni mainstream, this time tumeona nyimbo zake zikiwa zinakeshwa, zinapigwa, zina nini, watu wanamzungumzia kwa mazuri tofauti na zamani. Watu walikuwa wanaongea vitu vibaya kuhusu yeye, kuhusu drugs na nini. Hivi unahisi hapa ni kwa nini kwamba
Hii ni tamaduni tu, marehemu akifa anaga baya, inazungumziwaga zuri. Hiyo ni tamaduni. Hivyo na pia vile vile kuhusu media, hizo ndio media zetu zilivyo, kwamba mkongo ukishapita, hata kama if you got something, and they don't want you, they don't respect you. And like, amefulia, amechoka. Themselves ndo wana start wanaanza ku spoil your name. So bongo imezoeleka hivyo. Nje ya nchi Wakongo wanaheshimika as kama Mkongo, iwe ndani ya chama, iwe ndani ya club, iwe ndani ya sanaa. Lakini Tanzania ni nchi ambayo ina upumbavu mwingi. Ukishakuwa mkongwe, we huna thamani, uwe mwanamuziki, uwe msanii wa maigizo, uwe mchezaji, uwe mwanasiasa, ikipita lako limepita, uwe sijui kiongozi yote, But wanasahau kwamba kama let's say wasanii au media wako pale kwa sababu ya hawa walioanza. Kwa sababu those days walikuwa kwenye radio zao na muziki michache wanapiga hao wakongwe, au kwenye television wanatuonyesha sisi wakongwe. After that ya vizazi tu vizazi unakuja, but wanakuwa wana mare isi wanachukulia kama wajinga jinga wapumbavu. Hivi wanakuwa yani wao wanaenda na vile vinavyokuwa mbele, wanasahau vya nyuma. Kwa hiyo hii ipo hivyo. So hata sasa hivi wanapiga kwa sababu ndio content hiyo, eh? Tanzania nao is Maunda. Utapiga nini? Utaongea nini? Kwa hiyo ni lazima wanajirudi sasa, lakini wanajisahau kumbe. So, unajua sometimes ma artist hata wanapata msongo wa mawazo, depression. Wengine wanakufa, wengine wanaingia kwenye matatizo mengine kutokana na ile ukiangalia mimi Dokii, yani kuna vipaji zaidi ya 4 5. Kipindi mimi na hustle bwana, ni post mwana, piga hata song yangu au naomba hata shavu kwenye tamthilia yako au kwenye movie yako, kwenye kipindi kwenye television, naenda kuomba bwana, mimi nataka kufanya maigizo au na song yangu hii, mtu yani wala and hata hao waliokuwepo hapa labda walijifunzia kutokana na sisi Wakongwe, lakini they don't respect you. It's just hivyo. Kwa hiyo hata wanasiasa, mwanasiasa leo yuko juu, kesho anazaulika kweli kweli, na wanasahau wale wanasiasa, au kama kwenye uongozi wa club sasa hivi kama TFF wako kwenye uongozi au kwenye chama chochote wako kwenye uongozi, kwamba kuna watu waliofanya wao waikute ile waendelee nao. Kwa hiyo hatuna tamaduni ya kuwaheshimu wakongwe. Hiyo inabidi hata nyinyi ni pia ni vyombo vya habari. Kwa hiyo leo amekuja hapa amenioje kwa sababu mkongwe Maunda, okay, lakini kuna mwingine unaweza akakupita hapa, Dokii, anajipia, kumbe Dokii ana madini, anamjua Maunda kuliko kuna story nyingine mwenyewe mlikuwa mjui. Si mmepata?
Yeah, sure.
Yes. Lakini kuna vitu simdharau mtu aliyeanza ameanza. Yaani inabidi muwe wa vyombo vya habari mna support. Haijalishi. Yaani hizi mambo ziko kwa wakati, hata hao waliokuwepo nao watapita hizi nyakati. Kwa hiyo lazima tusapotiane, lakini hapa yani ukishapotea kurudi tena kwenye level ye utang'ang'ana mpaka basi.
Sawa, Dokii, tumalizie. Mimi kwangu ni swali langu la mwisho kabisa kabla ya kuwapa nafasi watu wengine. Kumekuwa na kautamaduni hivi kwa baadhi ya wasanii ambao wanajiona wao washafika sehemu fulani, tayari wana ukubwa, ambao wao wanaona wameridhika nao, hawatokegi kwenye misiba ya watu. Wewe kama artist, kama mwigizaji pia ambaye upo katika hii tasnia, neno gani labda tuambie, tuwashauri, tu discuss?
Mimi nawaambia tu kwamba lazima mkumbuke mlikotoka na lazima ujue wewe ni binadamu. Kuna maisha ya kuishi udoki, afu kuna maisha kama umi. Nazungumzia. Ikifika kwenye muda wako wa sanaa, fanya sanaa kwenye kazi yako, kwenye stage, kwenye studio, au location, lakini ukiwa nyumbani jitambue kwamba wewe ni umi. Yani sio Dokii. So it means sio msanii. Uishi maisha ya kibinadamu ya kawaida, alafu lazima ukumbuke pia kuna Mungu. Lakini utakuta mtu leo kwa sababu yuko juu mzee nini nini nini, mi fulani bana, hata nikifa utakuja tu, kifo yenyewe kiki. Tutakususia msiba wako, utakuja kushangaa tu, unajikuta uko peke yako unalaumu watu. Kuna watu walikuwepo. Kuna mtu mmoja mkubwa sana, natamani kama nimtaje jina lakini simtaji.
No. Kubwa sana. Huyo demo alikuwa miss. Akaenda akaingia kwenye mziki akabamba akabamba akabamba. Kawa kwenye misiba wana hivi na hivi na hivi. Sasa akawa top tena, yani there are so many chapa hivyo hivyo hivyo. Nikuta kwenye msiba hii wa mume wake. Watu tulienda to show love kwa baadhi ambao labda yule mzee tulifanikiwa naye alitupitisha mpaka tukawa pale. Lakini watu wamemwangalia, bwana msanii mwenzenu kafiwa na mume wake. Yule alishajitoaga huko. Yule si kwenye yani si kwenye sherehe, si kwenye msiba, alikuwa hakuji.
Tumtaje eh?
Bwana hapana, msimtaje, mheshimuni tu.
Tushamjua.
Ila salamu zake ashapata. Kwa hiyo akajikuta sasa yani yuko na vijitu viwili vitatu tu vya kum nini, lakini unajua unapoona wenzako unajichanganya na wenzako unakuja unapata yani kuna nini fulani unapata, yeah. Lakini sasa yule akawa yuko yani unajua kama digidigi eh? Which is not good. Yes, it doesn't matter who are you. Inapofika kwenye sanaa, fanya sanaa yako. Kwenye maisha ya kawaida ya kuwa kama fulani, kuwa kama fulani, mwananchi wa kawaida. Tusidanganyike na umaarufu. Umaarufu ni mbio za vijiti, mimi nawaambia tunapokezana. Alikuwa fulani akawa fulani, tukawa sisi, wakawa kina fulani kina fulani na wako kina fulani. Now the time inaenda, watakuja kina fulani. Yes.
Bana, pole sana kwa msiba, asante kwa muda wako.
Asante, nashukuru.